Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Oliver. Karibu katika kipindi chetu kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Leo nataka kuzungumza kitu kizuri sana ambacho watu wengi wamekuwa wakikipitia, nacho ni msamaha. Je, umeumizwa? Una maumivu? Uliwahi kuombwa msamaha? Je, uko tayari kutoa msamaha? Leo kuna watu wengi sana hawana kazi, wana magonjwa, wana stresi, hawana biashara nzuri kwa sababu waliumizwa na watu. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, kuna mtu alikuahidi atakusomesha, hakuweza kufanya hivyo. Alikuahidi atakupa kazi, alikufanyisha kazi, alafu hajakulipa mshahara. Kuna mwingine umesoma vizuri lakini mwishoni ukafeli. Mwingine umelima, mtu uliyemweka kwenye shamba lako akaiba mazao. Mwingine ni mfanyabiashara, ulimwamini ukampa pesa, lakini sasa ameshindwa kukurudishia na mmekuwa na uhasama. Mwingine ni mtu uongei na kakako, uongei na mamako, uongei na babako, husemi na mume wako, husemi na watoto wako, husemi na dada wa kazi. Pale unapofanyia biashara uongei na mfanyabiashara mwenzako kwa sababu tu alikuumiza, aliongea vitu vikaharibu moyo wako. Mungu amenituma asubuhi ya leo nikwambie, tangaza msamaha. Tangaza msamaha mwanasiasa, tangaza msamaha mwalimu, tangaza msamaha daktari, tangaza msamaha mchungaji, tangaza msamaha mfanyabiashara. Baba, tangaza msamaha kwa mke wako. Binti, tangaza msamaha kwa mchumba wako. Mwanafunzi, tangaza msamaha kwa mwalimu wako. Wewe unayetazama kipindi hiki popote ulipo, Mungu anataka utangaze msamaha, na ni kibiblia. Tunaona maandiko matakatifu, nini kitakupata kama wewe hutaki kusamehe? Utapita kwenye changamoto gani? Biblia inasema kwenye Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 14 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi. Kumbe kuna Baba Mungu ambaye anatupa pumzi, anatupa uzima, anatufanya tuwe hivi tulivyo. Amesema ya kwamba ni kusamehe ni lazima. Tukisamehe na Baba wa mbinguni atakusamehe. Mwachilie huyo mtu, mtoe huyo mtu aliyeharibu moyo wako, mtoe, mwachilie ili Mungu akusamehe wewe na wewe uweze kupata msamaha kwa watu wengine, kwa sababu hata wewe unanitazama bado unakosea. Matatizo yanaanzia kwenye moyo, na maandiko matakatifu yametuambia kupitia kitabu cha Yeremia ya kwamba Yeremia 17 na ule mstari wa 9 anasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mwisho wa haya yote kuna kulipwa na Bwana, kuna mwisho, kuna maisha baada ya maisha haya katika mwili. Mungu anakutaka wewe usamehe ili uweze kuwa na tabia njema, matunda, baraka, mafanikio. Una maumivu mno kiasi kwamba hata unashindwa kulala, mapigo ya moyo yako sawa, vidonda vya tumbo vimekuja, kichwa kinauma, meno yanauma, lakini leo chagua kusamehe. Mambo yako yako moyoni, yameanzia kwenye moyo wako. Unakuwa na roho ya kisasi. Kwa nini alinifanyia hivi? Kwa nini alinibaka? Kwa nini hakunizalisha? Kwa nini mawifi? Kwa nini wakwe? Mimi ni mzee. Sasa hivi watu hawanijali tena kama nilivyokuwa na fedha. Nimefilisika. Samehe, wasamehe hao watu ili Mungu aonekane. Ili Bwana ambaye anachunguza moyo akichungulia kwenye moyo wako akute hakuna tena mtu. Neno langu asubuhi ya leo kwako ni Mungu anataka wewe usamehe ili na yeye akusamehe, kwa sababu kila nukta na wewe unakosea. Moyo huwa mdanganyifu. Kuna hila nyingi ndani ya moyo wa mwanadamu.
Bwana apewe sifa. Hata watu ambao uliwategemea wakakuacha, wakakuahidi vitu watavitenda, wakashindwa kuvitenda, wewe leo waachilie. Maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya pili pia mstari ule wa 5 anasema, lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi, bali kwa sehemu nisije nikalemewa mno, amewahuzunisha ninyi nyote. Mtu anayekuhuzunisha wewe mwana wa Mungu amehuzunisha moyo wa Mungu. Ukimsamehe wewe umeruhusu msamaha kutoka kwa Mungu kwa yale ambayo wewe unakosea pia. Na la pili anasema, yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa kwa wengi, hata ni kinyume, na ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kwa kiasi. Kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wenu, na aliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu ya kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkisamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo, shetani asije akapata kutushinda, maana tukosi kuzijua fikra zake. Usiposamehe, shetani atakushinda. Utarudi kwenye dhambi, utarudi kwenye madeni, utakuwa na hasira, utakuwa una furaha, utarudi kwenye magonjwa, utapoteza fedha. Shetani atakushinda. Mungu amenituma asubuhi ya leo nikwambie, tangaza msamaha kwa kila mtu ambaye alikuumiza tangu Januari mpaka leo. Kasema muamini Mungu utadhibitika, alafu amini manabii wake utafanikiwa. Kazi ya nabii ni kuja kukuonyesha mpango wa Mungu, umekosea wapi, unatakiwa kufanya nini ili uzione baraka za Mungu. Leo nimekuja hapa nikikuombea moyo wako uponywe, nikikuombea huzuni yako iishe, nikikuombea baraka za Mungu zirejee tena, nikikuombea utambue ya kwamba hupati kazi kwa sababu moyoni umebeba watu wengi, umebeba mama yako, umefiwa mpaka leo kile kitu kinashindwa kukutoka. We amini, tambua ya kwamba huyo mtu alishalala, alishaondoka katika ulimwengu huu. Wasamee watu wote baada ya huu msiba kutokea waliokuinukia. Huyu mtu aliyekuahidi atakuoa akaenda kumchukua rafiki yako. Wewe mwanafunzi ambaye ulikuwa na ndoto kubwa lakini ukafeli, wazazi wakashindwa kukulipia ada, umebaki na kitu moyoni, mtoe huyo mtu moyoni mwako ili Yesu afanye jambo. Ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo ilikuwa ni tangaza msamaha kwa kila mtu ambaye amekuumiza ili uzione baraka na ahadi za Mungu zikitimia kwako. Leo nataka niombe na wewe ambaye unaishi na watu wamekuzunguka, wanaila, wanakusababishia maumivu kila saa, naweka ukuta wa moto ili uwe na amani. Naomba na wewe shika tu moyo wako, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Baba Mungu, nakushukuru kwa muujiza, naachilia neema yako ya uponyaji, na ponya moyo wa mtu huyu, kila jeraha lililosababishwa na wazazi na bosi wake na kufilisika, pokea amani, magonjwa yakaponywe katika jina la Yesu. Magonjwa yaliyosababishwa na maumivu toeka katika jina la Yesu. Uwe na furaha, uwe na kicheko na uwe na amani. Huo ulikuwa ni ujumbe wangu kwako leo. Mungu anataka kukubariki, lakini tangaza msamaha. Piga hizo namba ambazo zinapita hapo chini, tumbukiza sadaka yako. Wewe ambaye unatamani neema ya Mungu endelee kufikia watu wengi, msamee huyo mtu. Utaanza kunipigia simu ya ushuhuda, na hakika Mungu ameponya moyo wako. Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni nakutana na mtu mmoja mmoja kwa ushauri na huduma ni bure. Ni Dar es Salaam, Tanzania, Sinza kwa Remi. Njoo kutane na nguvu ya Roho Mtakatifu ikuweke huru. Shalom, shalom.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.